Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo tuna ndoto ya mtu ambaye ametutumia hapa message. Nataka tuitafsiri ili uweze kupata maana yake. Na wewe kama ulishawahi kuota ndoto inayoelekea na ndoto hii, basi ikusaidie kupata ufahamu ni nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, ili Mungu akusaidie, akuepushe na mabaya na adui aanguke mbele yako kirahisi katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana umekuwa ni mhanga, na leo nataka tutafsiri hii ndoto kirahisi ili Mungu afanye mambo makubwa kirahisi na kukuokoa zaidi na zaidi. Na baada ya hapa nitakuelekeza nini ufanye ili Mungu akutetee na uzidi kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ndoto inasema hivi kwamba, Pastor please nisaidie. Niliota kuwa natembea barabarani kisha kukatokea wingu likanifunika juu yangu. Nilipoangalia ni nini mbaya, mara nikaona joka likitokea kwenye wingu, so nikaanza kupigana nalo. Nilipolishinda nguvu, lingine likaja kusaidia kidogo, kukatokea mara ghafla kidogo, kukatokea mwanaume amevalia kanzu nyeupe na ameshika rungu ilifungwa na vitambaa vyeusi na vyekundu na mabawa ya kuku. Nilishuka manake alitokea yule mzee kwa nyuma, kisha akanigonga na hiyo rungu kwa mabega, nikaishiwa nguvu na kuanza kumuita Mungu anisaidie. Naomba Mungu wangu jitokeze sasa hivi, nionyeshe upendo wako, kuja upigane vita hii, mimi ni mnyonge sana. Mtu huyu alisema. Kwa bahati ya Mungu niliona Biblia yangu ikipita mbele, na hapo nilikuwa naishiwa nguvu mwilini, lakini niliporukia hiyo Biblia nguvu zikanirudia na huyo mchawi akapotelea chini. Kwa hiyo hii ina maana gani? Kwa hiyo ametuma hiyo ndoto, anataka tafsiri yake. Kwa hiyo sasa ndoto hii kwa ujumla inamaanisha kwamba lilikuwa ni shambulizi la kishetani, la kimizimu, la kimapepo, la kijini mahaba. Kwa sababu ishara ya nyoka, nyoka anaweza awe ni jini mahaba, nyoka anaweza awe ni maagano ya kiukoo, ya kishetani au ya kijiji ya kishetani au maadui wanaolenga kuharibu maisha yako. Lakini pia wingu lile kuja kukufunika, hapo tunarejea kwenye maandiko matakatifu kwamba joka akatokea akatapika maji kama mto, ukataka kumeza yule mwanamke ambaye alikuwa ni Mariamu amebeba mtoto Yesu, lakini ardhi ikafunua kinywa chake ikayameza yale maji. Kwa connection fulani fulani pale ipo. Unaona connection inakujaje? Pale majoka yalipokuja yakamgonga, yakamzidi nguvu, akapigana nayo. La kwanza akalishinda nguvu, la pili likaja kama kumsaidia. Alipoona ya pili na kuja kumsaidia, mara ghafla mzee. Kwa hiyo ina maana gani? Kwamba inaonyesha mafatilizi yake, kuna mtu ambaye ni mganga. Huyo mganga ina maana anatuma mashambulizi ya majoka. Kwa hiyo akishatuma mashambulizi ya majoka, ina maana yanakuwa yanalenga kumwathiri yule mtu. Yanapokuwa yanalenga kumwathiri mtu, ina maana baada ya kuyatuma akaona hayawezi, yeye mwenyewe akaamua aje mwenyewe. Alipokuja mwenyewe, ina maana kwa sababu alitokea kwa nyuma akaweza kumgonga. Kwa hiyo ina maana ni adui analeta mashambulizi muda mwingine kwenye njia usiyoweza kuijua. Ndio maana ukifuatilia wana wa Israeli wanaambiwa na Wamisri, wanakuambia watu hawa ni watu wenye nguvu na tuwatendee kwa akili. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba yule mganga au mchawi au mshirikina, yule adui alikutendea kwa akili kuleta mashambulizi kwa nyuma kwa kitu ambacho ulikuwa hutegemei kama ungeweza kushinda. Kwa alivyokugonga pale, ina maana ukaishiwa nguvu. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba ni adui ambaye anajificha kwa njia ya siri, kuletwa hata kwa njia nyingine. Inawezekana ni mtu wako wa karibu ambaye unamuona kwa macho, lakini anapitia njia nyingine ya kujificha ili akudhuru. Baada ya hapo, baada ya kukupiga unaona unaanguka, ina maana hapo ni kuishiwa nguvu, kushambuliwa, kuzidiwa nguvu, Kushindwa kiroho, ina maana adui apate nafasi ya kukudhuru, kukuua, kwa sababu shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa ulipomlilia Mungu ukatamka sauti, ukamtegemea na ukamwambia mimi sina msaada, mimi ni mnyonge, hicho kitu Mungu huwa anapenda, akasikiliza sauti yako akakutumia malaika. Kwa hiyo ishara ya Biblia, Biblia ni ishara ya neno la Mungu ambaye ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo aliyekuja kusaidia ni Yesu mwenyewe, kwa sababu maandiko yanasema hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima, na kama tunavyojua Yesu mwenyewe anasema mimi ndo njia na uzima. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu kupitia mfumo wa Biblia alikuja kukusaidia, kwa sababu ukisoma kitabu cha Ufunuo inaonyesha kwamba Yesu Kristo mbinguni anajulikana kama neno la Mungu, lakini pia kitambo kile dunia inaumbwa, ina maana akasema na neno likasema na iwe nuru, iwe nini. Kwa hiyo neno ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo alikuja kukusaidia. Hapo inaonyesha kwenye hii ndoto kwamba Mungu yuko upande wako na ameweza kukusaidia na kumfanya yule adui alikuwa anafuatilia maisha yako ashindwe na kukimbie. Ndoto yote ukiona adui anakukimbia, ina maana ni ishara ya ushindi, ya baraka, bila kujali ni nini kiliendelea. Lakini hapo Mungu anakuonyesha kwamba mashambulizi yanaweza yatokee, adui ataweza kukudhuru, lakini Yesu hawezi akakuacha. Na ili uweze kumzuia, ili hata adui asipate nafasi, lazima uongeze kasi ya kuomba na kumshukuru Mungu na kumwambia na kutaka msaada wake Mungu na kusoma maandiko zaidi, ili Mungu azidi kukutetea na kukuokoa zaidi na zaidi. Mungu akulinde na kukubariki, akupe neema na ulinzi usio wa kawaida, ili uzidi kumshinda Ibilisi na maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.